Huyu analeta lawama maana ya nyumba, anasema nyumba ni ya kwake.
Hey, msipende kugombania gombania vitu sio vya kwenu, sawa?
Ulikuwa wapi?
Ndo nilivyopita bahati mbaya nikanasa kwenye mchanga.
Mbona mimba yako ile bwana?
Wewe ile mimba mimi ndo ya kwangu, na kwamba hata mate ameanza kutemea kwenye chumba changu mimi.
Mimi nimetumwa kuja kuleta barua.
Nina mtoto wa kiume tu, sina mtoto wa kike. Haya, hiyo barua ya posa inakuwa kuwaje?
Yaani
Sitaki mimi, sitaki kugombana, umesikia?
Nashangaa nasikia mwanangu nataka kuolewa. Haya. Makosha kamikosha walitorangu.
Hapa na kuolewa na mwanamke baba, kuwa kibentene.
Kibenteni.
Yaani kuwa kibentene yangu mimi kwenda gym ni kulenka, kwenda gym ni kulenka.
Mimi nimeongea na wana wamejiandaa vyema, wanabeba nyumba Kisarawe inaenda.
Kisarawe mwenyewe hati ya nyumba kama mamake.
Tapanga zangu. Siku mbili, siku mbili.
Katika hiyo zamu kulingana mazoezi, mimi nipate zamu mbili, najijua mwenyewe.
Wewe ndio mwanaume, si ndio?
Nitakutura.
Unanitulamie?
Nitakuchomeka.
Chomeka.
Nitakuchomeka wewe.
Cheza cheza na
Niambie mama, sema ukweli kabisa, mtoto wa nani?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kuongea kwamba mwenye mimba ni mtu fulani. Kutokana na nini? Huyu nakutana naye, yule nakutana naye.
Hebu tumuulize mtoto, yeye atasema baba yake ni nani.
Hilo nalo neno